Nzuri, lakini maswali na majibu yamekuwa ni mengi sana kwamba kwa nini Simba wanachama wao bado wapo hapa, hawapo kwenda kuisapoti timu yao Afrika Kusini. Hili limekuwa ni ngumu sana watu kulijibu kwa kuwa Young Africans wao support imekuwa ni kubwa sana kwa mashabiki pamoja na wanachama wao, lakini si kwa wanachama wa Simba. Dosa, hii situation kwa upande wako na nini cha kuzungumza?
Mimi nachotaka kusema kitu kimoja. Viongozi wa Simba wana ubaguzi.
Viongozi wa Simba
Wana ubaguzi. Viongozi wa Simba hawana mapenzi na mashabiki wao. Viongozi wa Simba wako pale kwa ajili ya kujitumikia wao na familia zao, lakini sio mashabiki wa Simba. Brother, niliwahi kusema wakati Simba anafungwa goli 5, Simba iligawanyika. Kulikuwa na Simba ya Mo, kulikuwa na Simba ya Murtaza Mangungu, kulikuwa na Simba ya Mohamed nani Abdalla Try Again. Ziligawanyika Simba tatu. Lakini hao wote viongozi wakaona kwa kuwa jahazi limezama, wakawahitaji mashabiki wao. Na mimi nasema tena, mashabiki waliitwa Serena na wakaomba kwenda kuitetea Simba, na baada ya huo mkutano mashabiki hao walipewa 100,000, laki laki. Wapo,
Watupa za ndani hao. Au ni jambo
sio za ndani, ni ukweli. Lakini leo unakuta mashabiki wa Simba wametelekezwa Zanzibar. Ni jambo la ajabu kabisa.
Kuna mashabiki waliteleka.
Wapo. Lakini leo mashabiki wa Simba hawajui wataendaje South Africa kuisupport timu yao. Unajiuliza, viongozi wa Simba wanashindwa kuiga viongozi wa Yanga? Mbona viongozi wa Yanga walikuwa kwa smart tu wakatoa mpaka lori? Basi maana yake si walikwenda mashabiki wa Yanga kwa lori?
Of course.
Walifika wakufika?
Walifika.
Walisupport kusupport timu.
Walisupport.
Lakini leo Simba wanapopatwa na matatizo, wanapotaka kuwadhalilisha mashabiki wao, wanapohitaji kuwafedhehesha mashabiki wao, wao ndo wanaowahitaji. Ni ajabu. Ni ajabu. Mpaka afisa habari wa timu ya Simba hawajali mashabiki wake. Ni ajabu. Yaani linapokuja swala la hamasa, afisa habari anawatafuta mashabiki wa Simba, anawazururisha kwenye jua. Mimi niliwahi kusema juzi, nilimwambia kakaangu Mikoi, Simba hawakuhitaji,
Simba wamhitaji.
hawamhitaji. Brother, imani yetu ya dini inasema haukuwa wema isipokuwa wenye kulipwa kwa wema.
kwa Kisugu haihitajiki Simba.
Kisugu kaipambania Simba tangu 83. Sisi sote hatujazaliwa. Na hakuna hata mtu mmoja kwenye Simba ambaye hamjui Mikoi Kisugu. Na mimi nakwambia exclusive hii. Mo Dewji kamkuta Kisugu kwenye Simba. Abdalla Try Again kamkuta Kisugu kwenye Simba.
Bwana.
Ahmed Ally juzi kamkuta Kisugu kwenye Simba. Hata mwenyekiti wa Simba Sport Club. Tena ni ajabu. Mwenyekiti wa Simba anamwacha Kisugu. Wakati kwenye uchaguzi wa Simba kuna viongozi wa Simba wenzake walimkataa. Mwenyekiti wa Simba simu yake ya kwanza ilikwenda kwa Mikoi Kisugu. Mimi nilikuwa naye siku hiyo. Haki ya Mungu alimuomba kwenda kumpigia kampeni. Lakini kwa kuwa ndugu yangu Mikoi Kisugu dini imemkaa kwenye kifua chake, hajali. Lakini moja ya mtu ambaye anapaswa kunufaika na Simba basi ni Kisugu.
Sasa hivi bado yuko Bongo, timu iko Afrika.
Moja ya mtu ambaye alimpambania Murtaza Mangungu kuwa mwenyekiti wa Simba ni Kisugu. Lakini leo anaishi kama yatima. Leo hii Kisugu kaenda Zanzibar katumiwa nauli na bosi wangu Kenny kutoka nani Nigeria. Kama yupo huko akatae.
Hili limekaje klabu kubwa kama ya Simba?
Ujinga tu.
Ni kuto kupata msemaji ambaye
Ni kukosa viongozi waadilifu. Ni kukosa viongozi wazalendo. Unajiuliza, mnawachaje mashabiki wenu?
Serikali imetoa hela.
Serikali imetoa ndege. Serikali imetoa milioni 200.
Na Mo Dewji akashukuru.
Na rais wao heshima akashukuru. Lakini unajiuliza pesa za serikali zinakwenda wapi?
Ndio maana nikasema ndani ya Simba kuna viongozi wananufaika wao. Sanga nyinyi mashahidi. Bipo nyinyi mnajua hili. Mashabiki wa Simba kwa mapenzi yao, kwa nguvu zao, kwa hali zao, waliamua kulipa deni la faini la CAF.
Of course.
Kweli sio kweli?
Ni sahihi.
Lakini mashabiki hawa hawa wa Simba wakiongozwa na Mikoi walikwenda kudanganywa kwamba tunajenga uwanja, toeni pesa. Walitoa au kutoa? Uwanja umejengwa. Sio wametengezewa boma tu, wamewekewa fence ya kuingiza malori.
Dosa, tukitazama kwa hapo tunaweza tukamulika namna ambavyo safari ya Simba imeelekea hadi kufika hivi sasa nusu fainali, lakini tukiangalia safari ya Young Africans hadi kufikia nusu fainali, kipindi kile wanacheza kombe la shirikisho barani Afrika, wao walicheza na Marumo Gallants kutokea huko Afrika Kusini, lakini Simba pia ni Afrika Kusini dhidi ya Stellenbosch. Young Africans waliqualify kuelekea fainali na Simba ni wa Afrika Kusini tena. Hii inaweza ikawa pia ni bahati ama pia neema kwa timu zetu za Tanzania.
Hapa kwa viongozi wamemaliza.
Hili tumeweka nukta.
Mimi ndo nazungumza shehe. Sisi tumeamua kuzungumza mpira kizalendo. Juzi kulikuwa tukio la aibu pale KMC. Hamkuona nyinyi waandishi?
Tukio gani Dosa?
La aibu kabisa. Mchezaji under 20 anacheza Simba. Anaongea kwenye media na kuambia mimi na shida na viatu. Mchezaji jina lake limesahau, nani atanikumbusha hapa? Mchezaji alisema nimepewa 60,000 na kibu. Sasa unajiuliza mchezaji huyu hakutani na viongozi? Mchezaji. Nyinyi waandishi mmekaa kimya mnatafuta habari za udaku ili muwapelekee. Mchezaji, timu ya kijana, taifa la kesho, taifa ambalo rais wa shirikisho la Tanzania mzee wetu Karia anapambana kuhakikisha vijana tunawapata kwenye mashindano yajayo. Mtoto anacheza Simba anakosa viatu vya shilingi 30,000.
Kwa hiyo kwenye hilo Dosa, Simba akajifunze kwa watani wao. Maana ndio pointi uliozungumzia mwanzo hapo.
Kijana yule jina lake nimenisahau. Ni aibu. She, Waswahili wanasema ukikaa karibu utanukia na uwaridi. Si ndio?
Sahihi.
Unajiuliza mchezaji under 20 anacheza Simba. Simba iko nusu finali ya CAF Confederation. Simba iko nusu finali CRDB Benki, si ndio? Simba ipo kwenye kunyang'anyia ubingwa wa ligi kuu NBC. Mchezaji wao wa miaka 20 wanamuingiza na kwenda kuwavusha hatua inayofuata, si ndio? Lakini mchezaji wao anapewa maiki, anasema mimi naishi kwa shida, mimi nakosa hata kiatu cha kuchezea mpira na nina ndoto kubwa. Na mimi niwaambieni, na mimi nimshukuru sana ndugu yangu Ken.
Dosa.
Ndugu yangu Ken, nikushukuru sana. Msaada wako umefika. Sisi wadau wa mpira kutokana hatuna hizi nafasi za kusaidia, lakini sisi tunakuombea sana Mungu. Msaada wako umefika na kijana na viatu vizuri hivi sasa. Lakini hawa kina Mangungu akiwa kama mwenyekiti wa Simba aendelee kuwa na imani hii. Lakini nawaambieni, cheo ni dhamana. Kabla ya Murtaza Mangungu alikuwa mwenyekiti pale, Mwina Kaduguda. Leo anazungumzia vichochoroni. Kabla ya Kaduguda alikuwa mwenyekiti mwingine. Waambieni cheo ni dhamana.
Dosa, tuweke nukta. Natumai tumeongea mengi sana kwa upande wapo, lakini nilikuuliza swali mwanzo, safari ya Simba uliwatazama Marumo Gallants na umewatazama Stellenbosch. Hizi ni timu za aina gani? Na Young Africans alimpata Marumo Gallants na Simba ni Stellenbosch, safari ya kuelekea fainali. Hizi timu tunaweza tukazidefine kidogo kwa namna ambavyo ubora, kwa namna ambavyo Young Africans, lakini pia ubora wa Simba kukutana na Stellenbosch na ubora wa Yanga alivyokutana na Marumo Gallants kuelekea fainali.
Ubora wao mimi niseme ni sawa, kwa sababu hata Marumo Gallants pia alikuwa anacheza nusu fainali.
Kumbukumbu zangu zisikosei, mpaka Yanga kuingia fainali, nusu fainali alicheza na Marumo. Sawa sawa.
Of course ndio unamzungumzia safari ya Simba kukutana na Stellenbosch, lakini pia Young Africans kukutana na Marumo Gallants, ugumu lakini ubora wa hizi timu ulivyozitazama Stellenbosch na Marumo Gallants.
Naona kabisa kuna sehemu unaelekea kijana. Ha? Yaani unataka niwaambie watazamaji kwamba mpinzani aliocheza na Simba ni bora kuliko mpinzani aliocheza na Yanga.
Dosa unasema kwamba
Ah, wewe, si ndio? Unataka kunipigisha shoti?
Compare quality, kuna baadhi ya mashabiki wa Simba Dosa wanasema kwamba Marumo alikuwa anaenda kushuka daraja, lakini alikuwa anacheza CAF Confederation Cup. Kwa hiyo wao wana define kwamba Marumo hakuwa bora kama vile ambavyo yuko Stellenbosch.
Stellenbosch yupo nafasi ya 4. Ndio nimekuuliza swali Dosa, safari ya hizi timu mbili, na ni bahati ama neema kuweza Simba ikajirudia kwa upande kama alichokutana nacho Young Africans.
Mimi niseme Simba na mchezo mgumu sana kesho kutwa.
Performance ya hizi timu mbili
Simba na mchezo mgumu sana kesho kutwa. Maana yake ile timu inayocheza na Simba kwangu mimi iko strong sana.
ipo kuliko
Iko very strong. Iko very compact. Lakini vile vile hata ukichukua mchezaji mmoja mmoja, Simba atakutana na upinzani mkubwa sana kesho kutwa. Kama Mtanzania,
Dosa.
na niwaombe Watanzania wenye mapenzi ya dhati na Mheshimiwa Rais, na niwaombe Watanzania wenye mapenzi ya dhati na nchi yao. Hakuna dhambi kuombea wenzetu.
Dosa, nimekuuliza hilo kulingana na mchezo wa kwanza ambao ulitokea hapa nyumbani, Young Africans na Marumo Gallants. Yanga alishinda mabao takriban kama ni 2-0, lakini kule mabao yakawa ni 2-1. Watu wakasema kwamba ubora Marumo kule Yanga mchezo utakuwa ni mgumu. Lakini Simba amecheza na Stellenbosch hapa, amefanikiwa kushinda bao 1-0. Nimekuuliza swali kulingana na hizi timu za Afrika Kusini, Marumo pamoja na Stellenbosch,
Mimi nafikiri comparison hiyo nitakuja kuifanya baada ya mechi kumalizika.
kwenye hili taswira kidogo
Ndugu zangu wa Sanga, najua mnataka kunigombanisha. Najua mnataka kunigombanisha, lakini nataka niseme wote wamekutana na wapinzani wagumu.
tunaweza tukasema kwamba Simba amekutana na mpinzani ambaye kidogo yupo kwenye performance kubwa, na tukiangalia msimamo wa Afrika Kusini namna alipo nafasi ya 4, lakini tukimkompea na Marumo Gallants ambaye alikutana na Young Africans alikuwa nafasi ya mwisho.
Lazima tumheshimu mtu ambaye yupo kwenye top 3 ya msimamo.
Tunaweza tukatumia kwamba kauli kwamba Simba anaenda kukutana na mpinzani
Nimesema mtu yoyote mwenye kuwa nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi, mtu yoyote mwenye kuwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi, watatu mpaka wanne, anapaswa kuheshimiwa sana.
Ni wazi.
Moja, kwa sababu ukifanikiwa kumaliza kwenye hizo hatua, kama itakuwa upo kwenye nchi za Ulaya, chama cha mpira wa miguu Ulaya maarufu kama UEFA kitakuidhinisha kwamba wewe una nafasi na una hadhi ya kushiriki mashindano ya ligi ya mabingwa barani Ulaya.
Dosa ni wazi.
Lakini Tanzania pia kama Afrika, kama ukimaliza kwenye nafasi za juu, watamainisha na wataidhinisha kwamba wewe ubora unao na hadhi unao na ushindani unao wa kwenda kucheza mashindano ya Afrika, either yawe CAF Confederation Cup, either yawe CAF Champions League. Kwa hiyo kwangu mimi naomba niishie hapa.
Kwa tafsiri hiyo, nusu fainali ya Simba ni ngumu kuliko ambayo amecheza Young Africa.
Nimesema kwangu mimi naomba niishie hapa.
Kwa namna swali alilokuuliza Dosa kwamba safari ya Simba nusu fainali huenda ikawa ni ngumu kuliko Yanga na Marumo.
Nimesema ili tufanye comparison nzuri na ya uhakika na ya haki, tusubiri baada ya mchezo wa pili. Lakini hapa nikijibu kwamba Simba ndo na mpinzani mgumu, nitakuwa nimewatia watu kwenye mashaka na nitakwenda kuaminisha watu kwamba kuna uwezekano mkubwa ikawa Dosa yuko kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu mimi nafuatilia vizuri, kwa sababu rafiki zangu wa Mbagala wapo baadhi wanaamini kwamba Dosa anatumika.
Kwa nini watu wa Mbagala?
Ndio watu wenye nongwa. Shehe, mtu hawezi akaa Masaki akawa na nongwa. Mtu hawezi kukaa Oysterbay alafu akawa na nongwa.
Dosa, tunaweza tusingatingate maneno tukaweka ukweli hadharani kuhusiana na Marumo, tusifiche ama tusingatingate maneno, tuweke ukweli hadharani.
Nimeeleza vizuri Sanga.
Na natumai nataka unigee jibu kulingana na hizi timu mbili, Stellenbosch na Marumo, kwamba Stellenbosch ni bora kuliko Marumo Gallants.
Bipo, nimesema vizuri. Isipokuwa nimesema kwa maelezo, nimesema ukiona timu inamaliza kwenye top 4, Maana yake chama cha mpira husika, edha bara ama nchi, kitakupa kibali uende ukacheze mashindano mengine.
Ni wazi Stellenbosch ni bora
Ukiona timu inamaliza kwenye nafasi za mwisho za chini, maana yake timu hiyo inapata nafasi ya kushuka nini? Daraja.
Dosa, ni wazi Stellenbosch ni bora kuliko Marumo Gallants.
Sawa sawa. Sawa sawa, tumeelewana?
Tumeelewana, na maana nimekuuliza swali hapa. Stellenbosch ni bora kuliko
Marumo Gallants yuko nafasi ya ngapi? Si wote wanacheza ligi ya Afrika Kusini? Ngoja basi tumalize mgogoro. Marumo Gallants yuko nafasi ya ngapi?
Hivi sasa sijafuatilia kwa namna ambavyo mwanzo alipo yupo nafasi ya 4.
Sawa, Stellenbosch yuko nafasi ya ngapi? Unamuondoa kwenye ubora?
Ni wazi nimekuuliza swali, performance ya Marumo
Ngoja basi, mtu kwenye nafasi ya 4 unamuondoa kwenye ubora?
ni bora.
Shida yako Sanga, wewe ni media mizengwe. Unataka kunitengenezea zengwe ili wana mazengwe huko akanifikirie vibaya.
Shukrani Dosa.
Asante sana.